Yes, wajua kuwa pilipili ya washa lakini ni tamu. Basi ndio kitu ambacho wanakipata mashabiki wa klabu ya Simba. Ladha fulani hivi kwa mbali kama inakuja afu inakataa, kama inawasha hivi alafu haiwashi. Ule utamu wa Simba ndio utamu ambao unalifanya soka la nyumbani kuonekana bora zaidi. Kubwa zaidi, hatutaki kuzungumza mengi, ndio timu nambari 8 barani Afrika kwa ubora, ndio timu nambari 1 Afrika Mashariki na Kati. Ndio timu imepeleka wachezaji wanne katika tuzo ya wachezaji bora wa wiki, lakini pia ndio timu imepeleka kuwania tuzo ya mchezaji bora wa wiki wachezaji wawili, Clatous Chama pamoja na Sadio Kanouté. Niko na bwana harusi, niko na mzee wa saluti, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, mzee wa leo anakuja kunipigia saluti. Ni Simba Fans TV, mimi ndo yule Mpemba mwenye majina ya Brazil, the King of Pemba. Remember the name, enjoy the game. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Nikukumbushe kitu kimoja, ingia pale YouTube, andika Simba SC Fans TV, alafu nenda ka subscribe, alafu bonyeza pale katika all upate notification zote ambazo tunazifanya Simba Fans TV. Alafu ingia pale mjini Instagram, andika Simba SC underscore Fans TV uweze kupata updates mbalimbali. Hatujamaliza, nenda Google Play Store, andika Simba SC Fans TV uweze kupata app ya Simba Fans TV na uweze kufurahia mambo kadha wa kadha. Sisi ndio Simba, nguvu moja. Niko na shabiki hapa, ngoja nikazungumze naye, usiniache mpaka pale ambapo nitakupa mkono wa kwaheri. Bwana harusi, mzee wa saluti, unang'ara masha Allah. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kwema kabisa, kila kitu kimeenda mahali panapostahili.
Nifanye na mimi nioe Sheikh.
Unachelewa wapi ndugu yangu?
Acha basi.
Kwa raha hizi mpaka najiuliza nilichelewa wapi mie? Asubuhi unakuta maji yameandaliwa. Mume wangu naoga ndo naenda kazi. Kila kitu utavaa hizi. Mimi nataka ni kwa mfano kama leo mimi nataka nivae jezi. Unavaa jezi, nishakunyoshia hizi. Sasa leo nyoosha hizi hapa. Okay. Kwa hiyo burudani kabisa, ninapata burudani. Kwa hiyo ndo maana niliambiwa unaingia kwenye maisha ya raha na karaha. Na hisi sasa hivi bado nipo kwenye raha zaidi.
Allah adumishe raha yenu.
Amina ya rabbil alamin.
Bana, tukianzia swala adhim kabisa, Simba imetinga katika hatua ya robo fainali. Inafanya mara tatu katika ligi ya mabingwa barani Afrika na imetoka nafasi ya 10 hadi nafasi ya 8. What a performance kutoka kwa club ya Simba. Watu walibeza wakati Simba inafungwa hapa, inafungwa kule na Horoya Guinea, kaja ikafungwa hapa na Raja Casablanca. Imewaambia kwamba lions don't compare themselves with human. Simba kamwe hafananishwi na mwanadamu. Mzee wa saluti, tuambie Simba kutoka nafasi ya 10 hadi nafasi ya 8.
Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza.
Kibaya cha jitembeza.
Na msemo wetu ni ule ule, you have to appreciate of what people they are doing.
Ndio. Ndio.
Inapaswa uheshimu kwa kile kitu ambacho
Mtu anafanya.
mtu anafanya, unapaswa utoe credit. Ndio maana hata katika mashindano ya Super Cup Simba Sports Club wapo watu wakaanza kubeza, wanapendelewa.
Ndio.
Hapana, wanapendelewa ni credit ambazo walizonazo kutokana na pointi ambazo wanazovuna kimataifa, alafu na level ile rank ambayo ipo.
Ndio.
Kwa mfano Simba kila kukicha inaenda inapiga hatua, wenzetu nafasi ya 75 huko. Sasa je, utamwacha mtu wa 8 ukamchukua wa 73?
Ndio. Ndio.
Haiwezekani. Kwa hiyo ina maana mambo bado yanataradad, mambo bulbul. Pia kabla ya kuingia kwenye mada yangu au leo tambo zangu za leo, hivi unakuwaje mshabiki wa Simba bila kufollow au kusubscribe Simba Fan TV?
Ndio. Kabisa.
Wewe kama ni mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba na haujafollow au haujasubscribe Simba Fan TV, basi wewe sio mwana Simba original.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Yes, kwa hiyo ni fursa adhimu kabisa kwa wanamsimbazi wote wa follow Simba Fan TV kama kuna uwezekano, ili tupate update kubwa.
Ndio.
Na sisi wenyewe Simba si tuna media yetu, media zetu ndo hizi.
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima ufollow ili kujua kila kitu kinaendelea. Fulani kasema hivi, fulani kazungumza hivi, fulani kazungumza, ili na sisi
Tuache kusikiliza mashushu.
tuache kusikiliza yale mambo ambayo sisi wenyewe tunaona hayana tija.
Ndio.
Yeah, lakini Simba Fan TV ni mtu ukiongea hapa inaonekana Hapa kuna uhusiano mmoja kwa moja kabisa na Simba Sports Club.
Ndio.
Kwa hiyo niwakaribishe wengi sana ambao walikuwa hawaja follow au hawaja subscribe waweze kufanya hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni la kwanza. La pili, tunakuja katika kimataifa.
Ndio.
Kimataifa, Simba akiwa na jambo lake siku zote, sisi ndo wenye nchi.
Wenye nchi.
Siku zote mwenye nchi akiwa na jambo lake, yani ukisikia hii mechi inahitaji kufuzu, hanaga msalia mtume kwamba bwana hii mechi ni do or die, kufa au kupona, ili tushinde tunapasa tuingie level fulani.
Ndio. Ndio.
Hanaga msalia mtume. Kuna watu hapa katikati sema, unajua bwana Tanzania sasa hivi mpira umeamka. Ukimuuliza kutokana na nini? Vilabu vyetu viwili vimeingia hatua za robo finali. Unamuuliza sasa, hii sio mpya.
Ndio.
Simba Sports Club ndani ya miaka hii takriban minne ameingia robo finali. Kwa hiyo kitu sio kipya, ni kitu cha zamani.
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa tuwe tunaeleweshana sasa kwa data bwana. Mgumba kapata mimba kwa bahati mbaya, mate mji mzima. Yaani mtu kaingia robo finali kama na wewe ni shirikisho hiyo.
Ambao kaingia robo finali kuna wachezaji hawajazaliwa.
Wachezaji mle mle hawajazaliwa.
Wakina Sopu, wakina Mzize hawajazaliwa.
Kudadadeki, yani hata Baleke naye hajazaliwa hapa. Baleke ana miaka 21.
Jino Tos Baleke hajazaliwa kabisa.
Ana miaka 21. Usiniulize sasa mengine. Baleke ana miaka 21. Kwa hiyo bado alikuwa bado hajazaliwa. Lakini Simba Sports Club miaka 4 mfululizo, kitu ambacho tunaona kwetu ni kama tumeshazoea, kwetu ni kitu cha kawaida.
Tushazoea.
Kikubwa nimependa sana mentality ya timu yangu, washabiki, benchi la ufundi, wachezaji.
Ndio.
Kwa nini hizi sehemu tatu?
Ndio.
Sehemu ya kwanza washabiki. Kwa nini washabiki? Kitu kimoja. Unajua club kama National Ahli, Raja Casablanca, Wydad Casablanca, Esperance de Tunis, nimetaja sana nchi za Kiarabu, huwa wana hamasa sana za wanapokuwa uwanjani.
Ndio.
Na hata kama tulivyokuwa tunacheza na Raja Casablanca, nadhani tuliwaona sisi kwetu walikuja wamejiandaa, ngoma imeshiba, yani ngoma kilo 30. Ukiachana na ngoma hiyo, ukija watu mwanzo hadi mwisho hawaangalii timu imepitia matokeo yapi. Kwa hiyo katika mechi hizi timu za Kiarabu wanakuwa wana hamasa kubwa sana. Sasa na sisi, kwa nini nimeanza wa mashabiki?
Ndio.
Mashabiki sasa hivi wameanza kuamka. Wameanza kuamka vipi? Mechi ya Raja Casablanca ndiyo mechi kwa mara yangu ya kwanza timu yangu jukwaa, na sio kwamba waga inafanyikaga vile tu kwamba ni uwanja mzima, hapana, huwa ni jukwaa kuu, jukwaa maalum au sehemu kuu inayotengwa kwa ajili ya hivyo. Kwa mara yangu ya kwanza naona timu yangu mashabiki walihamasika na walihamasishwa na Ahmed Ally, wakakaa sehemu moja, walishangilia mwanzo hadi mwisho.
Ndio. Dakika 90.
Kwa mara ya kwanza mimi nashuhudia, mpaka nikawa najiuliza, nakaga na jamaa yangu anaitwa Arafati Juma, namwambia bwana, unaona kule? Jamaa ananiambia wale watakata moto. Nikamwambia watakata moto eh. Timu imefungwa goli la kwanza, wenyewe wanaendelea. La pili wanaendelea mpaka la tatu. Baada ya goli la tatu wengi sana walikuwa na maki wakawa wanaondoka, lakini watu mwanzo hadi mwisho, na mpira hata ulivyoisha walikuwa wanapongezana, I think next time will be better than today, ni moja kati ya mchezo hivyo.
Ndio.
Hiyo ilikuwa mechi ya kwanza hapa, nikaona kidogo mashabiki wanaanza kusogea.
Kabisa.
Mechi ya Vipers hapa the same, na ni mechi ambayo tulitoka na ushindi mwanzo hadi mwisho kupitia kwa ya Master Al-Qaida Abbas. Mpaka nikamwambia ndugu yangu, mechi ijayo nina zawadi ya tiketi yako yoyote utayotaka wewe kuingia, na kama mna mawasiliano yake mtamfahamisha au mtampigia simu,
Tumuulize.
muulize bwana, nasikia kuna zawadi ya ofa.
Ofa
Kwa sababu gani? Yeye ndo alikuwa kwaya master. Kwaya master ni yule jukwaa linakuwa kubwa, afu yeye anakuwa pale kwenye bomba, yani yeye angalii mpira, yani akienda hivi watu hivyo hivyo.
mbele. Na watu wanaenda hivi.
Kwa hiyo so muone tu ni mtu anaamua, kunakuwa kuna kwaya master mmoja au wawili.
Ndio.
Kwa hiyo yule Al-Qaida alikuwa sasa mpira ulivyoisha nikamwambia Al-Qaida, Simba Fan TV au media yoyote ikija ikikwambia unaonaje mchezo uliendeleaje, unasemaje? Akasema bwana, katika mpira we all speak about football and we enjoy. Mimi ninapokuwa mpirani na enjoy sana kuhamasisha watu wafurahie kulingana na timu yao. Yani hiyo na kwangu mimi naona ni kitu cha sahihi. Binafsi mimi in short mimi siwezi. Kwa sababu mimi nataka nimwangalie Chama akiwa anafanya mambo pale. Kwa hiyo nitahadisia vipi wajukuu wangu, nitahadisia vipi kwamba Chama alikuwa hivi? Nikamwambia mimi siwezi, huo ni moyo mgumu. Kwa hiyo naomba mimi nitakupa ofa ya tiketi yoyote unayoitaka wewe. Lakini yeye akasema bwana mimi VIP ile ile. Na bahati nzuri nikawa nimempa tiketi yake. Mechi ya Vipers. Mechi inayofuatia ya Horoya, mashabiki nikawaona, je, watakuwa ni wale? Nikaona ya Horoya imekuwa kubwa kuliko zote mbili tatu zote zilizopita.
Ndio.
Nikajua okay, kumbe tunaweza taratibu taratibu hivi tunaweza, so ile kwamba tumepoa tu uwanja mzima, lakini mwanzo hadi mwisho.
Hatujulikani tuko nyumbani wala tuko ugenini.
Yes. Kwa hiyo hicho ninaweza nikasema katika pongezi zile tatu, ya kwanza nimewapa mashabiki, ya pili wachezaji.
Ndio.
Wachezaji kwa nini? Kila mmoja wanasema wazungu dance according to the tune, cheza kulingana na ngoma yako inapopiga.
Ndio.
Yani kwamba kwa tafsiri sahihi hapa kwamba kila mmoja afanye jambo lake, ni majukumu yake.
Ndio.
Washabiki walifanya majukumu yao kuhamasisha timu. Alafu wakaja wachezaji, kila mmoja alifanya majukumu yake kwa namba zile ambazo ndani kila mtu ana.
Ndio.
Pongezi kwa nani? Bila shaka utakuwa unamjua Chama Clatous. Kuna watu wakawa wananiuliza, wewe mbona nani wako sana na wanaga waga ni Moses Philip, Chama inakuwaje?
Ndio.
Nawaambia bwana, mimi huwa napoona mpira ni pale pale mchezaji mwenye credit kubwa ndo asilimia kubwa huwa nakuwa naye pamoja.
Ndio.
Kwa ile game asilimia kubwa watu wote walicheza vizuri, ila vema zaidi nilimpa Chama.
Mwamba Lusaka.
Ndio maana mpaka nitarudia na nitazidi kurudia kwamba jamani, anayemfananisha Chama na mchezaji yoyote hapa Tanzania nitampiga makofi. Hilo nakuwa narudia sana. Kwa nini? Binafsi ndani ya hivi karibuni ni mchezaji ambaye all time top scorer wa club bingwa amebakiza goli 2 amfikie Mbwana Samatta. Kwa sasa, yes, kwa sasa Chama na goli 19, Mbwana Samatta ana goli 21.
Popa.
Kwa hiyo bado goli 2 kwa hiyo ili awe namba 1. Kwa hiyo yupo kwenye zile 10 bora za club bingwa la kwanza. Na mchezaji kuwa katika 10 bora sio kitu cha mchezo wala masiara. Hilo la kwanza.
Kabisa.
La pili, kaingia kwenye kikosi bora cha wiki mara 2 mfululizo, mechi ya Vipers na mechi hii hapa.
Ya Horoya.
Cha tatu, kupiga hat-trick club bingwa. Sio zile mechi sio umekutana na Zalan sijui nini, zile ndo maana hawahesabu zile. Wanahesabu makundi pale pap kwenda juu.
Kama hiyo mwamba shinda.
Sasa kama wewe ndo ile kwamba wanakwambia kama wewe ni mwana wa Mungu wa kweli, hebu jiokoe. Kipindi kile wanasema watu wa mafundisho Bwana Yesu nakumbuka walikuwa kama wamemsulubu, wamempigilia misumari, akaambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu kweli jiokoe. Ndo sasa tunakuja hapa, makundi yamefika pap. Haya sasa, kama wewe ni mwamba kweli, mfanye mwamba wako.
Ndio.
Binafsi Clatous Chama kapita nayo,
Fanya yake.
kapita nayo, kafanya yake. La mwisho
Nikushukuru sana mzee wa Salute.
basi shukrani. Alafu la mwisho kuna hela za mama, tunawakumbusha tu watu. Tukiangalia hela za mama sisi na wao, sisi bado tupo juu.
Ndio.
Katika juu tuna magoli 7, 8, 9, milioni 45.
45 hiyo.
Wenzetu watani wana milioni 40, kwa hiyo bado wapo chini.
40.
Lakini kwa ushauri jamani, Federation sio sawa.
Ndio.
Ukiwa unafanya club bingwa milioni 20 alafu shirikisho milioni 5, kwa sababu shirikisho ni watu waliofeli, yani katoka huku afu kaanguka kama koti la mnazi.
Loser.
Loser. Kwa hiyo hela zisiwe sawa, tusiwe tuna ningekuwa na uwezo ningeenda kumshauri msemaji wa serikali, jamani, tupe basi, mwambie mama, haya makombe ni makombe mawili tofauti. Hata kwenye kufuzu tu hivi umeona kama mmoja ameingia robo finali amevuna bilioni 1 na milioni ngapi? Kwa hiyo na hao wengine wameishia kwenye milioni 700 na sio sawa. Kwa nini wasemi bwana haya ni mashindano yote, wote tuwape sawa? Kwa hiyo mimi langu ilikuwa ni hilo.
Bana, mzee wa Saluti anamaliza hivyo akitujuza mengi kweli kweli. Kubwa zaidi ambalo nataka nikufahamishe wewe mtazamaji wa Simba Fans TV, tutoe pongezi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia tutoe pongezi kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana, lakini pia naibu waziri Hamis Mwinjuma Mwana FA mnamfahamu hivyo, na katibu mkuu Said. Nikwambia kwamba hii ni Simba Fans TV, mimi ndio yule Mpemba mwenye majina ya Brazil, Michael Isaya nyuma ya kamera. Michezo kwanza, Simba nguvu moja. Ingia YouTube andika Simba SC Fans TV, ingia Instagram andika Simba SC underscore Fans TV, ingia Google Play Store andika Simba SC Fans TV uweze kuchukua app yako na kuweza kufurahia mambo kadha wa kadha. Na kukumbusha, hii ndiyo channel pekee, channel bora kwa ajili ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Sina la ziada, tukutane muda na wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.